Kwenye backstage ya Serengeti Festival, Baddest amekutana na dogo zake Mabantu, wanapiga story mbili tatu. Kama ambavyo unaona ni mkutaniko mkubwa sana au mzuri sana kwa wasanii kuweza kupiga story mbili tatu. Huenda pia kutatokea kitu cha pamoja, lakini nataka kupiga story nao mbili tatu kufahamu uwepo wao hapa Mabantu Baddest kwenye backstage. Mzee wangu, naona stories zimekuwa ni nyingi sana na wadogo zako Mabantu. Nini ambacho mnaongea sana sasa hivi mkutano kwenye backstage hapa?
Tuna jambo letu punde si punde ambalo litabomoka punde si punde. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili hapa tunafanyeje, kama kawa, lakini
Unafuatilia muziki wa Mabantu, kwa muziki wao kwako uko vipi Baddest kama Baddest kama kaka?
kitu kikubwa, yani mtu yote anayekuja na kitu kipya Tanzania, amini usiamini, kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo yani mtu yote anayekuja Tanzania na kitu kipya, yani hapo kuna kazi ya kufanya, kwa sababu kuna uwazi unakuwepo. Kwa hiyo ukija na kitu kipya unapita kirahisi.
Si wanapenda kubeng mu twa, inakuwaje wazee wangu?
Abre sana bro.
Mmejipanga vipi kwanza mapacha ambao mmekuwa mnaua sana kwenye stage?
Kama kawaida yetu tunafikiri unatujua na tulijiandaa vya kutosha kwenye hii show. Tuliamini tutakutana na watu kama hawa. Watu wa kuamsha. So tulisema lazima tuandae playlist nzuri na ya kutosha ili tusiwaboe watu ambao wanafika hapa. Pia hii timu nzima ya Serengeti Music Festival iliyotuamini kuhakikisha hata mwakani au siku nyingine wanavyoandaa, basi jicho lao la kwanza kabisa likapate kufikiria Mabantu. So hicho ndio tulichokiandaa. Na imani tutakachoenda kufanya pale kitakuwa ni kile zaidi alichokitarajia.
Hii ni kazi ambayo inasubiri nini kutoka, kwa sababu brother mpaka anaongea hapa yuko vizuri tu kuachia hii kazi ya pamoja nyie.
We are family, we are family. Na ukiangalia hata mwaka huu 2020 kazi zetu nyingi sana zimetoka kwa producer mmoja. So hiyo ina maana kama ni watu ambao tunajuana, tunaonana muda mwingi na tunatabiana mema. Mimi nikianza kuambia, hata nakumbuka wakati tunafanya session ya Nawakera tulikuwa pamoja na Baddest. Wakati inafanyika project ya Mpeleke Moto tulikuwa pamoja na Baddest, yani project yake. So nakumbuka kwenye Nawakera wakati tunafanya hata ile swala Nawakera na wauzi ni Baddest. Sema mkitia hiki mwanzoni kinacho itakuwa noma. So ni wazo wake. Na hata si pia tunajaribu kutoa ushauri kwenye kazi zake tofauti tofauti. So we are family. Mimi na sisi ni watu ambao before kabisa tulikuwa tunapenda sana the way, yani the way, mbona Baddest anafanya kitu kama tunachofanya pamoja. So nakumbuka hata kuna kazi tulisikiaga studio kama da Baddest tunafanya, unajua muziki tunafanya kama unaendana. Kwa hiyo tunahisi tunaweza tukafanya kitu. So kuna zaidi ya project inshallah mwaka 2021, 2020, 2021 inshallah.
Niwapongeze sana, mmekuwa mkiua sehemu tofauti tofauti. Na alikuwa na shobo sana mpaka mkaamua kuambia shobo zikae pembeni basi tufanye mambo mengine.
Unajua sometimes kuna kuwaga na wale watu ambao ukikutana nao club kwanza wanakuwa na shobo, mtu akishawaka tu anakuwa na shobo shobo, na kuna watu pia ambao hawapendi vitu vya watu yani. So tumejaribu kuwaimbia na ile nyimbo kama unavyosikia anaweza kuimba kila mtu akamwimbia mtu pia. So ndio kitu ambacho namshukuru Mungu tumejaliwa kwa hicho. Yeah. Asante.
Maandalizi yako yalikuwaje? Maana mimi kila siku natamani kufahamu namna ambavyo wenyewe mmejipanga kama watu wawili ambao mnakiwakilisha kitu kimoja kwenye stage.
Kama unavyojua nadhani kuna mikoa mingi tumezunguka na umeona kila show tunawafanya lazima tuwe na kitu tofauti ambacho tumekiandaa. So watu wajipange kwa sababu Mabantu waga tunapenda kuacha alama au kuacha history kwamba tulikuwepo au tumefanya kitu fulani. So watu wajiandae kupokea show nzuri kutoka kwetu. Yeah.
Ngoja nipige story nyingi kidogo na Baddest. Asante sana kwa time yenu Mabantu. Nataka niongee naye huyu niambie nijue kuna siri gani ambayo inaendelea. Nyewe mnaweza mkaendelea tu kupumzika. Mzee wangu, moja kati ya watu ambao umebadilisha game ya Bongo Flava kwa asilimia kubwa sana, na ni moja kati ya ujumbe ambao umesambaa sana siku za hivi karibuni kutoka kwako. Hebu zungumza kidogo, nini ambacho kinampa nguvu kubwa Baddest ya kusema kwamba mimi nimeibadilisha game ya Bongo Flava 2020?
Ni kitu ambacho kinaonekana, lakini kwa mtu ambaye hayupo kwenye industry hawezi kukiona, ila kwa mtu ambaye yupo kwenye industry na anafuatilia mziki na anaona aina za mziki zinazotoka sasa hivi, anajua nini nazungumzia. Ngoma nyingi zilizotoka kama sio style yangu basi, yani kama sio kufanya style yangu basi mimi nipo kwenye hiyo ngoma au nimehusika kwa, au sio? Kwa hiyo ni ndio maana nakwambia kwa mtu ambaye yupo kwenye industry atakuwa anajua nini nazungumzia. Ngoma kama 100 zilizotoka mwaka huu nimehusika au zina style yangu.
Ngoja niende moja kwa moja kwenye point. Baddest, naona kama unajiumauma hivi.
Hata ngoma ya Lavalava na Diamond Platnumz watu wengi wamezungumza sana, bado sana ya kwamba ni moja kati ya project ambazo inspiration imetoka kwa Baddest.
Nimehusika.
Ni kweli na ukweli kiasi gani?
Ngoja niweke wazi leo ile. Ngoma ya Lavalava na Diamond Platnumz. Mimi nimehusika. Watu, hii ni exclusive. Nakupa exclusive. Lavalava alinipigia simu akaniambia Baddest wapi maniga? Nikamwambia niko sehemu, akaniambia nina vitu vyako hapa nataka tuviweke sawa. Tukaja studio. Ngoja kwanza nirange range mambo ya kuwa na mpenzi. Tukaua, tukamaliza, ila ni sehemu za Lavalava tu. Sehemu za Lavalava kuna sehemu utamuona Baddest mule. Yeah.
Kwa nini haikuwa nyimbo nzima basi? Kwa nini ilikuwa ni kwa Lavalava tu? Diamond kuna ugumu gani ulikuwepo wewe kubadilisha vitu vyake?
Ah no, Lavalava ndo alinipigia simu. Alafu mimi sikujua kama anafanya na Diamond. Alinipigia simu akaniambia kwamba ananiambia kuna goma naona vitu vyako humu. Basi tulichole. Basi sawa. Akaniambia twenzao, tukaenda tukaua. Ya, mbona husika kwenye ile ngoma? Bado sana.
Nimeisikia nikasema mbona kuna ubadest fulani hivi, kwa sababu ukisikiza hauna maajabu na baadhi ya ngoma wapi na vingine uandishi unaenda kule kule.
Yeah.
Imempush Baddest basi kwa kiasi fulani kwa sababu hatujamsikia Lavalava akiongea chochote.
Mimi kuna vitu navifanya. Kuna strategy zangu nazitengeneza. Ni zaidi ya hivi vitu wenyewe. Ndio maana kama umeona kwenye post yangu nimeandika 2021 itakuwa na vitu zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vyangu. Wewe ukiona sehemu nimefanya vitu vingi ambavyo siwezi kuviongea, vingi sana. Kwa hiyo ukiona ujue ndani sasa hivi Baddest haina haja ya kusema Baddest anahusika. Sasa hivi watu wote wanajua. Ukiweka tu ngoma unasikia hey, nenda kwenye comment baada. Ukishuka unakuta hey, Baddest amehusika nini?
Umekula wino Too Much Money kwa sababu naona ukaribu na Fred umezidi kuongezeka. Ana play part gani basi kwenye kazi zako?
Fred ni family sasa hivi, ni tajiri ambaye ni familia yangu. Yaani ananizingatia, lakini sio kwamba niko under too much money, ila ni tajiri ambaye ananizingatia. Mambo atakapokuja nanili tutamaliza.
Lakini kutokea kwa logo yake kwenye kazi zako inaonyesha kabisa kwa mashabiki na watu ambao wanakufuatilia kwamba huenda kuna mkataba umeingia. Kuonekana kwa logo yake Too Much Money kwenye kazi zako, mnaonekana kuna mkataba umeingia.
Kama unachukia vami wangu sonegere. Kama unachukia vami wangu sonegere. Weusi hatuna, you just don't. Weusi hatuna, you just don't. Kama unachukia vami wangu sonegere. Kama unachukia vami wangu sonegere. Weusi hatuna, you just don't. Weusi hatuna, you just don't get it.
Yes, ile saa.
Inakuwaje TMK?
TMK, what's up, what's up? Inakuwaje? Weusi up in this.
Zombie. You know what time it is? Naleta ujuzi kazini na staki kazi. Zidisha ujuzi kazini ufukuzwe kazi. Bosi hataki uwe bosi, bosi huyo.